Vita ai pale awali. Haikumbuka basi ndani ya nyumba, huyu ni Babu DJ tena kama kawaida, tukizidi kuwasha moto na moto unazidi kuwaka. Tuliishia wakati ambapo Justin alipoamua kujikoka, alijikaanga ili afe pamoja na Geoffrey Kiboga hai pamoja na mkali bwana Madison. Sasa Madison alijaribu kumsaidia Geoffrey wakati Justin mzee wa Kiboga ameiva. Unajua kaiva, ameiva. Jamani, mzimeni! Wakatoka watu na fire extinguisher haraka haraka baada ya Madison haikusema kwamba wajaribu kumzima. Uko salama? Anasema ndio, niko salama. Madison alipiga simu kwamba naomba ambulance.
I need an ambulance.
Anwani akapewa anwani.
Okay, yeah, we got somebody who's really badly burned. Okay.
Anasema kwamba tunaye mtu kwamba ameungua vibaya mno. Okay? Jason, usimshike Justin.
Do not touch him. I don't, Jeff, are you sure you're okay?
Yes, I'm okay.
You're not burned?
I'm fine, yes.
Sasa wanabishana kati ya mtaalamu kwamba uko salama, Geoffrey anasema ndio niko salama.
Hey.
Geoffrey naye amepanic, anasema kwa nini afanye hivi? Msaidie basi. Hey, kwa sababu Madison ni nesi, afanye utaratibu wa kujaribu kumsaidia. Justin kweli huwezi kuamini, amechanganyikiwa na kiboga cha Geoffrey.
Is he alive?
Amejikaanga. Yupo hai.
Gloves.
Asa naombeni gloves. Gloves.
Come on.
Afu watoe watu wote nje eneo hili hapa. Eh bana, aletewa gloves bwana Madison.
Just get everybody out of here, okay?
Na kusaidia kitu kingine ambao watoe watu wote nje hapa, sawa?
Let's move.
Okay?
Come on, let's give some room. Come on, back up. Let's...
Haya, watu wote wanaambiwa watoke nje. Haya, tokeni nje, tokeni nje tafadhalini.
Jeffrey, I need you to call 911, get an ETA on the ambulance.
Jeffrey anaambia kwamba anahitaji upige simu kuita 911 aite ambulance.
All right, he's gonna make it or
I don't know.
Je, atapona? Ambaye sijui.
heartbeat?
Mjui mapigo ya moyo ambayo sijui. Sawa. Hai, Jeffrey amechanganyikiwa. Oh.
No, I mean, is there anything I can do? Can I help?
Jeffrey,
Na maana kuna ninachoweza kufanya kama
Jeffrey, I need you to go outside.
No.
Nataka upige simu kuita ambulance. E bana, ndio wanaita walionacho na wasiokuwa nacho, au unaweza ukasema kwamba the harvest.